Fanya miangalia sharje niko nayo blaza.
Nguo za kuomboleza yeye kama msanii, sijui kwa taarifa hii ulipokeaje?
Mimi niseme kwamba kisema kweli hakunaga mtu ambaye anapata taarifa ya msiba kwa furaha. Lazima kwamba mtu kwanza utakuwa kama mtu ambaye uamini. Unajua sometimes sisi wasanii ni watu ambao tukisikia matukio ya msanii mwenzetu au tukisikia tu tukio la msanii kuliamini mpaka tulipeleleze kwanza.
Ndio.
Kuna wengine wanasema kwamba labda ni kiki labda hivi, lakini sema ukweli lazima tu utabani kwamba huu ni ukweli, kwa sababu ukweli una maonesho yake ya ukweli. Kwa baada ya hapo nikajua kwamba kumbe ni kweli. Kwa hiyo mimi sikufurahi, but nilishangaa sana na kuna mengi mpaka nikasema kwamba da. Alafu nikafuatilia, kuna baadhi ya maelezo wanasema kwamba oh, tulikuwa naye jana, tulikuwa wengine wanasema tulikuwa naye leo. Yaani unakuja kuona kwamba mtu ambaye mlikuwa naye jana, lakini sasa tena mnakuwa mnahesabu kwamba hayupo. Kikao kinaumiza sana. Yeah.
Asante sana. Poleni sana kwanza kwa msiba.
Asante sana.
Na vipi kuhusiana na msiba, ni kwa ajili ya wasanii wote ama ni kwa ajili ya Wabembe tu wote wazima? Yaani yeyote yule ambaye ni Mbembe na yeyote yule ambaye ni mwanamuziki.
Yaani kila sehemu inagusa, yani kwa Mbembe kwa sababu yule ni Mbembe mwenzetu, lakini pia kwa wasanii pia. Mfano kama mimi kote nipo.
Yeah.
Ni mwenzangu msanii, lakini pia ni ndugu yetu.
Ni ndugu yetu.
Kwa hiyo nasema kwamba hii hapa sio msiba ya wasanii. Ina maana ni msiba ya sisi wote. Yeah.
Hebu kwanza tuzungumzie kitu kimoja kufuatana na msiba. Jinsi taarifa ilivyokuja, Mr. Gave amechukua uhai wake, sijui ilikuwepo ni jana usiku mida masaa 2 usiku, taarifa imetufikia, maana mimi na wewe hatupo kule. Tukasikia kwamba msanii sijui alikula cha kukula. Ndio maana hali ikawa kama na hivyo. Unahisi kwamba kitu gani ambacho kinaweza kikachukua uhai wake tofauti kama ni kupigania nafasi ama kuna mtu pengine tu amemchukia na akatamua tu kufanya kama na hivyo? Una kitu gani pengine cha kuambia raia ya pale DR Congo na kuambia wananyarugusu wale ambao wameguswa na msiba huu?
Mimi niseme kwamba unajua kwenye kifo cha mtu kufariki, blaza, kuna mengi sana ambayo yanapitikana. Kwa hiyo sio watu wa kusema kwamba hatujui labda kafanya hivi, kwa sababu sometimes watu waga wanaamini kwamba oh, mtu ukiwa msanii lazima atakufa, unaweza kukufa na sumu labda hivi, lakini ukweli waga unajua wale watu ambao walikuwa wanamzunguka. Kwa mimi siwezi kuwa mjuaji wa kusema kwamba oh, kafa na sumu, oh, labda alikuwa kwenye mapigano ya labda nani na mamoja pale Uvira labda hivi. No blaza, kikubwa ni kwamba na mimi na wewe hatujui sababu, labda wewe unajua, lakini mimi kusema kweli mpaka muda bado nashangaa na sijui sababu ni nini, na siwezi kujifanya mjuaji kusema kwamba kapewa sumu ambao mimi sijui ilitokea wapi na sina uhakika wa sumu. Kwa sababu labda wenyewe kule ndo wanajua kwamba wao ndo waseme kwamba bana kafa na moja mbili, tena ni mwanafamilia, labda mtu akiwa karibu ndo anaweza kuwa na ukweli, hapana mtu mwingine baki tu no.
Ndio anaifahamu. Yes.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo kwa upande wako sijui una kitu gani cha kuiambia familia ya Mr. Gave na familia ya mziki baada ya kuachwa na ajenda wa mziki wa Bembe to the World?
Mimi niseme kwamba moja kati ya kitu ambacho nitawaambia kwamba tu wakaze moyo, kwa sababu ni jambo ambalo linatokea na kila mtu anajua kwamba hili jambo litatokea. Kwa hiyo niwapatie pole, kwa sababu ni kitu ambacho japo unajua kwamba kipo, lakini hakuna mtu ambaye anapendaga kimtokee au kimtokee kwenye familia yake. Lakini pia kuna baadhi ya interview ambazo niko naziona mpaka unajua zinaumiza sana. Yaani mpaka kuna interview ambayo alikuwa akisema kwamba mimi nikifa mtanikumbuka nyinyi. Yaani mpaka unajua sometime kweli alipofariki mpaka kuna muda mwingine alikuwa anasema nikifa mimi kuna wengine ambao watapanda kwenye mtandao watafanya hivi. Acheni unafiki. Yaani mtu ukisema kwamba ufikie kwenye hizo interview ambazo mwenyewe anaziongea, brother, wewe lazima utaumia tu, kwa sababu lile ambalo alikuwa anazungumza linaanza kutokea.
Kweli nasikitisha sana.
Yeah. Sana.
Na baada ya hayo yote, kwa wewe una neno gani pengine la kuiambia familia ya Mr. Gave, kwa sababu tunaamini kwamba wasanii hapa nyumbani na nyinyi hamtakaa kimya, bila shaka na michango mnaendelea kuifanya kama kawaida. Kuna uwezekano pengine wa kufanya ile ambayo tunasema kuimba ngoma ya All Stars, aidha wasanii kukaa kwa pamoja na kuomboleza kifo cha msanii mwenzio. Vipi kuhusiana na hilo kwa nyinyi wasanii?
Mimi niseme kwamba hilo swala lipo juu ya uwezo wangu, kwa sababu mimi bado niko mwenyewe. Ina maana swala labda ungekuja tu kama tuko sisi wote wasanii kidogo ungepata majibu, lakini nafikiri kwamba mpaka hapo utakuwa kwa muda bado sijakuwa na majibu kamili, Lakini naamini kwamba sisi ni wasanii na kama sisi ni wasanii ni watu ambao pia oga hatupendi kujiacha nyuma. Kwa hiyo mimi na imani kwamba sina mengi, but kuna wakubwa ambao wapo zaidi yangu ambao ni viongozi wa sisi wanasanaa ndo watakuwa na neno la mwisho. Yeah.
Na katika zile ngoma za marehemu Mr. Gave, ni verse ipi ambayo wewe huwa alipopata taarifa hiyo ilikujia kwenye kichwa chako?
Ile nani Sharje. Ukitaka kuni mpaka sasa mtu unajua mimi kusema kweli kweli zake ngoma zilikuwa ni kali, lakini hiyo pia mimi kuisikiaga nilipendaga zaidi na zaidi. Yaani zaidi na zaidi sana tu mpaka nikasemaga kweli kuna baadhi ya zingine nilikuwa nazipenda, lakini kuna hii hapa mimi imenifika hii.
Yeah, asante sana.
Yeah.
Eh bwana, pengine ulikuwa unamwangalia Bido Star, kifo cha Mr. Gave wa DR Congo kimemgusa msanii wetu, na anasema kudai kwamba ni ngoma yake ile ya Charge niko nayo imemgusa sana, na amefikisha salamu zake na pole zake za dhati kwa familia yote ya Mr. Gave na wanamuziki wote ambao wamekumbwa na janga kama na ile. Kwa hiyo mambo mengine tutakuja tuyapate hapo mbeleni, lakini usikose kusubscribe, kushare channel hii na kucomment ili wa kwanza kabisa kujipatia huduma kama na hizi. Basi wahage watu wa Uvira.
Bana, poleni sana ndugu zangu, na tutakuwa pamoja kuanzia sasa hivi mpaka kesho na kesho kutwa na zaidi na zaidi.
Yeah.
Kwa hiyo ninawapenda sana, tunawapenda sana japo tuko huku kwenye nchi ya watu, lakini nyumbani kwetu tunawaona, tunawafuatilia, kwa tunawapenda, kwa tupendane ili kufika mbele zaidi.
Asante sana. Wahage watu wa Nyarugusu.
Jamani, mimi nawapenda, mimi ni mtu wenu. Nafikiri kwamba kwenye ile swala ambalo limetokea kila mtu ana taarifa na hilo swala, kwa tusiliangushe ili swala, tulishikilie na sisi tuoneshe nguvu yetu iko sehemu gani.
Na bila shaka michango yanazidi kuendelea, mtafute Nyago Man uwasilishe mchango wako ili tupate kuomboleza kwa pamoja. Mimi ni Braziliano, kwenye upande wa kameramani nipo na Monde. Chao.